Nikukaribishe katika udondozi wa magazeti ya asubuhi ya leo ya tarehe 8 ya mwezi wa 12 2023, siku moja kabla ya siku ile ya uhuru wa taifa letu hili la Tanzania. Na kwa kuanza, tunaanza na gazeti la Mwananchi. Wapigaji fedha za maafa waonywa. Njia sahihi ya kudhibiti harufu mbaya sehemu za siri yatajwa hapo. Salmini aingia Ikulu Zanzibar kwa kishindo. Shahidi aeleza silaha iliyomuua Msuya ilipotoka. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, katibu mkuu CWT asimamishwa kazi, tuhuma za utoro. Anna Tibaijuka akomalia hoja mgombea binafsi. Miezi miwili ya vita, UN yasema Gaza ni hatari kwa watoto. Faraja Kateshi, Rais Samia aahidi msafara wa Mbowe wakwamishwa kisha wamalizana. Balozi mbaroni madai ya kuwakata vidole vijana watuhumiwa wizi nondo. Profesa Shaba, bingwa aliyechunguza mwili wa Sokoine afariki. Benchika atema cheche apata dawa ya kuiua Wydad. Yanga ya saka pointi muhimu kafu. Hilo ni gazeti la Nipashe. Kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Rais Samia anavyowafuta machozi waathirika wa mafuriko Hanang. CTI yafurahia kasi ya ujenzi wa reli ya kisasa. Tanzania kuongeza uwekezaji sekta ya kipaumbele. Marekani, vikosi pinzani vimefanya uhalifu wa kivita Sudani. BRELA, TAKUKURU za saini hati makubaliano ya utendaji kazi. Samia, serikali ipo pamoja nanyi, ni kauli aliyoitoa baada ya kutua Hanang na kujionea maafa. Asema atahakikisha wanarudi maisha ya kawaida, atoa maelekezo. Serikali ya Kuno na Tira yatoa maelekezo sekta ya bima. Serikali misaada yote kufikia walengwa Hanang. Hilo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Tira ya kuza soko la bima hadi trilioni 1.2. Watumishi kotini wizi wa milioni 390 NBC. Samia aagiza uchunguzi maporomoko ya tope. Katibu mkuu CWT asimamishwa kazi. Hilo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kunako gazeti la Wamachinga, kazi iendelee. EWURA yajipanga kuimarisha ofisi zake za kanda. Mchengerwa awatahadharisha wakurugenzi mafisadi. Maambukizi ya kipindupindu yafikia 18 Kagera. Rais Samia ni msiba wa taifa, awahakikishia waathirika kurejeshwa kwa huduma zote za msingi. Awaagiza watendaji wa serikali kurudisha hali sawa haraka. Kapinga azitaka REA TANESCO kuchukua hatua wakandarasi wababaishaji. Mauzo ya nyama ya Tanzania nje ya paa. Hilo ni gazeti la Machinga. Kunako gazeti la Habari Leo, sauti ya Mtanzania, serikali ya chimba kisima Kateshi yapeleka maji safi. Wizara yatoa lita 14,500 za petroli na diesel Kateshi. Umeme warejea. Samia awapa faraja Hanang. Wafadhili wachangia bilioni 2.5, awaonya wanaotolea macho misaada. Aelekeza manusura wajengewe nyumba. OSHA yakoshwa na uongozi wa Samia. Maumivu ya nauli mpya kuanza leo. Hilo ni gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Kunako gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Hanang yapigwa jeki.
COP 28 yaidhinisha jambo jema kwa wakulima. Mahakama yapongezwa uhuru wa habari. Samia Hanang wasaidiwe kurejea maisha yao haraka. Watoto viziwi 66 wasikia Muhimbili. Makandarasi legelege hapana. Hilo ni gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Tuangazie magazeti yanayoandika zile kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti la Nipashe kunako zile kurasa za mwisho kabisa. Guardiola ataka ushindi bila Rodri. Rais Samia awapa Twiga Stars milioni 200. Yanga yasaka pointi muhimu kafu ya wakabili Medeama ugenini Ghana. Gamondi atamba. Hilo ni gazeti la Nipashe. Kunako gazeti la michezo la Mwanaspoti tunaanzia hapa. Gamondi mzuka, matajiri washtua. Simba yapewa ramani ya Waarabu. Pepo akili ngoma ngumu. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kunako gazeti la michezo Habari Leo, baada ya miaka 111 Santos ya Pele yashuka daraja. Central Zone awapa pole Hanang. Yanga pumzi muhimu leo. Benchika Mayele wawania ufalme Afrika. Samia aipa Twiga Stars milioni 200. Hilo ni gazeti la Habari Leo kunako kurasa zile za michezo. Gazeti la Majira, michezo na burudani. Medeama FC Yanga mechi pevu leo Ghana. Twiga Stars waramba milioni 200 za Samia, Rais Samia. Wapokelewa kwa shangwe da kupewa maandalizi ya nguvu kuelekea AFCON. Timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ikilakiwa na viongozi wa serikali jana mara baada ya kuwasili jijini ikitokea Togo kwenye mchezo wa marudiano kufuzu AFCON ambako ilifanikiwa kukata tiketi ya kucheza michuano hiyo itakayofanyika nchini Morocco 2024. Hilo ni gazeti la Majira, michezo na burudani. Kunako gazeti la Wamachinga Sport, Lulu Diva Nandi washusha wimbo mpya Kivumbi leo. Yanga kutupa tena karata yake kwa Medeama Sports Club ya Ghana. Kocha mkuu Simba aingia kwenye kinyang'anyiro kafu. Namungo FC yailaza Mtibwa Sugar goli 1-0 Majaliwa Stadium. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sport. Tuangalie gazeti la Sport Tanzania leo. Benchika Mayele watinga tatu bora kafu. Chelsea miaka 10 haijapata ushindi Old Trafford. Guardiola tunapitia kipindi kigumu. Mechi 4 kupigwa ufunguzi FA Cup Zanzibar. Rais Dr. Samia atoa milioni 200 Twiga Stars. Ni ushindi Yanga yaipania Medeama leo. Hilo ni gazeti la Sport Tanzania leo. Kunako gazeti la Sport leo yetu ndio kesho yetu, Wydad yarejesha wawili, Yanga kufa kupona leo. Robert Hega bosi mpya extra Bongo. Benchika Mayele waingia tatu bora kafu, kikosi kiko imara. Hawa ni Simba. Santos ya shuka daraja. Hilo ni gazeti la Sport leo yetu ndiyo kesho yetu. Na kwa nukta hiyo nikushukuru kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Sultan Uwezo ili uendelee kupata taarifa zetu kila tunapozipandisha. Pia usisahau kulike, kushare na kubonyeza alama ya kengele. Nikutakie siku njema. Asante.